Kuna mtu mmoja anaitwa Harmonize, huyu alisema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, katika mziki wake
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu. Mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Make it easy. Bomba.
alikuwa pale anaimba, lakini kosa lake liko wapi katika hii a'udhu billahi minash shaitani arrajim? Ile a'udhu billahi, ile billahi ile, hapa kuna jina la nani? Hapa kuna jina la nani? La nani? La Allah. Sasa hapa hili ndio kosa lake. Kwa nini kamtaja Allah katika nyimbo yake? Ndio swali linakuja hapo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ina wa nabiyyana wa maulana Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wa maulana Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, vile vile na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, kwanza ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotujalia leo hii. Tupo katika masjid baada ya kusali, Allah katujalia subra, tumesubiri, tumekaa muda huu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ni neema iliyoje na ni neema kubwa, kwa sababu kuna wengine walikuwepo hapa baada ya kuswali tu wakaona hamna kitu kingine cha umuhimu kitakachoweza kufanyika, wakaona bora waondoke. Kwa hiyo ni neema kubwa hii, tuseme alhamdulillah, tuseme tena alhamdulillah. Na ndugu zangu katika imani, vile vile kwanza hapa msikitini kuna ule mchango kwa ajili ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Basi nakuombeni kila mmoja ambaye Allah tabaraka wa taala aliyemwezesha chochote, basi atoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya muendelezo au kuimarisha msikiti wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote ni ya nani? Na wala hapaswi kuabudiwa yoyote isipokuwa Allah mmoja, hapaswi kuombwa yoyote isipokuwa Allah mmoja. Wewe mwanadamu unayenisikiliza, hupaswi kumuomba yoyote isipokuwa Allah peke yake. Mimi ambaye ninayeongea sipaswi kumuomba yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake ndiyo anapaswa kuomba. Masha Allah, shekhe anapita huko, ukiwa na sadaka yako basi utatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, bila nasaha yangu ya leo hii ninakusudia kuwaambia ndugu zangu katika msikiti huu ni kwamba mimi na wewe tunaishi duniani, lakini tutambue maisha tunayoishi duniani ni maisha mafupi yatakayoweza kutupa manufaa endelevu. La, hapana, ni maisha mafupi.
Maisha ambayo ukiyakimbiza au ukawa unayafata, ukiyafata sana maisha ya dunia, ukawa unayapenda sana maisha ya dunia, ndio huwezi kuipata dunia, huwezi ukapata pesa. Yaani ukawa unapenda sana dunia, ndio inakukimbia. Ila ukiikataa dunia, asilimia nyingi ukiikataa dunia, basi dunia inakuja kwako. Dunia inajipendekeza ukiikataa dunia. Ukijipendekeza kwake, mara nyingi sana dunia inakuacha, haikufuati wewe. Japokuwa juhudi fanya, lakini usipende dunia kupitiliza mpaka ikafika wakati wa kumuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mimi na wewe tutakufa, mimi na wewe tutakufa, na tulikuwa tumekufa. Allah tabaraka wa taala anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Allah tabaraka wa taala anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah tabaraka wa taala? Wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa. Fa ahyakum, nikakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha mtakufa. Thumma yuhyikum, kisha nitakupeni uhai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake mtafanyaje? Mtarejea. Allah anatuuliza, vipi mimi na wewe ndugu yangu Waislamu au ndugu zangu Waislamu tunamkanusha Allah tabaraka wa taala? Katika wasisi wanadamu wapo watu wanaomkanusha Allah, wapo watu wanaomkufuru Allah, wapo watu wanampinga Allah. Kufuru zimejaa, wengine ni Waislamu. Kimuuliza nani mola wako, asema mola wangu mi Allah. Lakini huyo Allah hamuheshimu, huyo Allah amtegemei, huyo Allah amwabudu. Naambiwa Allah tabaraka wa taala inatakiwa tumhofu, tumuogope. Leo wanadamu watumuhofu Allah, leo wanadamu watumuogope Allah. Inafika kipindi mtu hadi kwenye muziki wake anamtaja Allah. Mtu mmoja ni Harmonize, Muislamu yule, ndani ya ule muziki anamtaja Allah. Na wanazuoni wanasema Allah anasema kwamba ukimtaja naye atakutaja. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfuruni. Allah anasema nitajeni na mimi nitakutajeni. Sisi tumtaje na yeye atafanyaje? Atatutaja sisi. Washkuruli wala takfuruni, tumshukuru wala tusifanyaje? Tusimkufuru. Kwanza tumtaje. Haya, tumtaje alafu tumtaje naye atatutaja. Lakini swali linakuja, mtu muovu anapoenda kumtaja Allah akiwa katika uovu wake, mlevi akaenda akamtaja Allah ba, mwanamuziki akaenda akamtaja Allah katika muziki wake, huyu naye inakuwaje? Allah anamtaja au amtaji? Huyu naye Allah anamtaja, lakini utajo wake Allah anamtaja katika utajo mbaya. Naelewana vizuri? Allah anamtaja lakini ni utajo mbaya. Ila mwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala kihaki kabisa, kitakwa, kiucha Mungu, basi naye Allah atamtaja vizuri. Tunaelewana?
Kuna mtu mmoja anaitwa Harmonize, huyu alisema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, katika mziki wake alikuwa pale anaimba, lakini kosa lake liko wapi katika hii a'udhu billahi minash shaitani arrajim? Ile a'udhu billahi, ile billahi ile hapa kuna jina la nani? Hapa kuna jina la nani? La nani? La Allah. Sasa hapa hili ndio kosa lake. Kwa nini kamtaja Allah katika nyimbo yake? Ndio swali linakuja hapo, na ndio makosa yako hapo. Kama ilhali angekuwa hajamtaja Allah, basi ingekuwa ni sawa kwa miziki yao huko, lakini kwa kuwa kamtaja Allah akatuchokoza. Kwa nini amtaja Allah katika miziki yake? Hapa inaonyesha kwamba watu wengi hawana hofu na Allah, hawamuogopi Allah. Lakini tukumbuke kwamba ipo siku utaondoka wewe mwanadamu, utaingia katika ardhi, utaingizwa katika kaburi, utachimbiwa shimo, utajengewa nyumba ambayo tangia uzaliwe hujawahi kujengewa na hujawahi kuishi ndani ya nyumba hiyo. Lakini siku hiyo utajengewa, utapandishwa gari ambalo hujawahi kupanda tangu wewe uzaliwe, ambayo ni jeneza. Lile ni gari, hata siku moja tangu uzaliwe hujawahi kupanda lile gari. Lakini hayo ni baada ya mwanadamu kufa. Na tukimkufuru Allah tabaraka wa taala ni uzembe wetu sisi wenyewe, kwa sababu Allah katupa neema nyingi ili tuzitumie hizo neema katika njia ya kheri. Na Allah sisi ametuumba, alipowapa taarifa malaika walimwambia Allah tabaraka wa taala kuhusu jambo gani? Allah anaeleza, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك للملائكة, pindi aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nataka nijalie katika ardhi kiongozi. Qalu, wakasema, atajalu fiha ya Rabbi, unataka ujalie man yufsidu fiha, yule ambaye atakayefanya ufisadi, wa yasfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ila hali sisi tunakutakasa, tunakusifia, tunakutukuza kwa Allah tabaraka wa taala. Qala, Allah akasema, inni a'lam ma la ta'lam, najua msiyojua nyinyi. Allah hapo akaiua ile hoja ya malaika. Malaika wakanyamaza kimya, wakawa wanamsubiri Allah kuona Allah ataumba kiumbe gani huyo ambaye Allah atakayemuumba. Ndugu zangu katika imani, ndio Allah tabaraka wa taala akaniumba mimi na wewe. Ni neema iliyoje! Tumshukuru Allah tabaraka wa taala akatuleta katika ardhi. Lakini Allah tabaraka wa taala miongoni mwa neema ambazo alizonipa mimi na wewe, kwanza Allah tabaraka wa taala katika ardhi katuwekea kitu kinachoitwa jabal, mawe, majabali. Allah tabaraka wa taala kayaumba, kayaika katika ardhi haya mawe. Haya mawe ambayo ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ambavyo Allah tabaraka wa taala Katika ardhi, dunia hii ikatulia. Allah tabaraka wa taala anasema, alam naj'al al-ardha mihada waljibala autada, je, sikujali ardhi kama tandiko na majabali kama magingi? Majabali kama magingi, yani majabali yanazuia ardhi isiyumbe yumbe. Na malaika walishangaa baada ya Allah tabaraka wa taala kuumba majabali akaweka katika ardhi, dunia ikatulia. So zamani ilikuwa inayumba yumba, Allah baada ya kuweka majabali, baada ya kuweka mawe, baada ya kuweka milima, dunia ikatulia. Mpaka malaika walimuuliza Allah, ya Rabbi, ewe Mola, akhlaqta ashaddu min aljibal, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu alhadid, nimeumba chuma, chuma kina nguvu kuliko nini? Jabali. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min alhadid, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Allah akawaambia, naam, khalaqtu an-nar, nimeumba moto. Wakamuuliza Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Kwa sababu umesema tumekuuliza kwamba majabali, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Ukasema chuma. Na je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Ukasema moto. Haya, akhlaqta ashaddu min an-nar, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Allah akasema, naam, khalaqtu al-maa, nimeumba maji. Wakamuuliza tena Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min almaa, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko maji? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu arriyah, nimeumba upepo. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min arriyah, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko upepo? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu ibni adam, nimemuumba mwanadamu. Wakamuuliza Allah tabaraka wa taala, ya Rabb, ewe Mola, kama mwanadamu utamuumba utampeleka katika ardhi. Sasa ukishampeleka katika ardhi, mwanadamu watatoshaje katika ardhi? Au wanadamu watatoshaje? Kwa sababu wanadamu watazaliana, wakishazaliana watatoshaje? Allah akawaambia watatosha, kwa sababu kuna kiumbe asilia ambacho nimekiumba kwa ajili ya kuwapunguza wanadamu. Nini? Akhlaqtu almaut, nimeumba umauti. Ala, kumbe umauti ndio Allah kaumba special kwa ajili ya mimi na wewe kupungua. Kwa hiyo mimi na wewe hata tufanye nini, umauti hatuwezi kukimbia, kwa sababu tumeumbiwa sisi. Kila kitu ambacho unachokiona katika ardhi Allah kakiumba kwa ajili yetu. Umauti Allah kaumba kwa ajili yetu, uhai Allah kaumba kwa ajili yetu. Kila kitu unachokiona katika ardhi Allah kakiumba kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kwa kuwa kitu kimeumbwa kwa ajili yetu, shekhe, hata ufanyaje huu mauti unao tu, hata ufanyaje huwezi kukimbia mauti. Akamuuliza Allah, sasa ya Rabbi, kama watakuwa wanakufa kufa tu, watakuwa kila muda ni kifo, mauti tu, sasa ya Rabbi itakuwaje hii? Je, watakuwa na amani kweli ya Rabbi? Allah akawaambia watakuwa na amani tena na salama kabisa, wataishi mpaka watajisahau. Leo tuangalie nani miongoni mwetu sisi anakumbuka umauti? Nani miongoni mwetu humu, nani anayekumbuka umauti? Leo kila mmoja na waza yake. Mtu kuwaza umauti mpaka itokee msiba, msiba jirani au kwao kafa kafa baba yake, mtu ndo anakumbuka umauti, anaanza kulia, analia we. Lakini baada ya siku ngapi mbele anaanza kuwaza dunia. Baada ya siku ngapi mbele anaanza kupigana kwa sababu ya urithi.
Msalini Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo dunia sio dunia. Sasa kipindi anagombania urithi pale, nenda kamfikishia kuhusu mambo ya umauti kama atakuelewa, kwa sababu dunia ishafanyaje? Shamshika tayari.
Lakini tujue mautu yati baghtata, mauti unakuja ghafla. Huenda wakati wewe unawaza dunia, unawaza pesa, hapo una njaa, na mtu mwenye njaa anaweza kufanya maamuzi yoyote. Mtu mwenye njaa maamuzi yoyote tu, anasema kama ni kuua nitaua, hicho tu nipate pesa.
Takbir.
Tena sana sana ile njaa akiitoa tumboni akaipeleka kichwani, Allahu akbar, hatari sana. Ile njaa akiitoa tumboni akaipeleka kichwani, ndo hatari. Atabuni kila vya kubuni ili apate nini? Mwanadamu. Lakini ajue kwamba sisi sote tujue kwamba ipo siku atakufa, na mauti unakuja ghafla. Umauti unakuja wakati ambao wewe huwazi, ndio unakuja. Wakati ambao unauwaza hauji shekhe. Wakati wewe ambao fikra zako zipo katika mauti, malakul mauti anashuka kwako anakuambia, shekhe bwana, time imefika, nimetumwa na Allah nije kuchukua roho yako. Hapo ndo utaanza sasa, hii hatari. Allah tunusuru, lakini hatuwezi kunusurika na mauti. Atunusuru tu madhambi, sema na amin.
Amin.
Atunusuru tusiwe miongoni mwa watu wenye kutenda dhambi, sema na amin.
Amin.
Inshallah, kwa haya machache niishi hapa kusema billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wenye kufanikiwa. Sheikh Ramadhan, njoo tena hapa urejee uwafanzie dua watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Huenda ikawa kila mmoja leo asbabu ya kufungukiwa mambo yake. Kuna watu wana maradhi hapa hayasemeki, wanajijua wenyewe, wanaugulia ndani kwa ndani. Huenda ikawa leo sababu ya kupona maradhi yao. Lakini kuna watu wana madeni, huenda sababu ya kuondokea na madeni. Kuna watu hapa biashara zao haziendi, huenda leo ikawa sababu ya kufungukiwa na biashara zao zikanyoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu hapa wanatamani wapate mke. Kila anapoenda kutoa barua sehemu, akifika binti yako huyo binti akiuliza, bwana kuna nani amekuja, sema nani huyu? Hivi wewe nawe umo. Unaona eh? Basi huenda kwa dua hii ikawa sababu ya kupata mke, tena mke mwema. Na kuna watu wanatamani wapate watoto, miaka inapita, wallahi mke ana miaka 7, ana miaka 11 tangia waoane, lakini hata siku moja ambaye mke yule alitamani hata ndimu, ukwaju, hakuna. Nikisema hivyo mnaelewa? Je, kila ikifika mwisho wa mwezi anaona tu vijana wa Msimbazi wanatiririka. Kila mwisho wa mwezi watu wanaondoka tu na Okwi na nani na Kibu Dennis wanatoka tu. Jamani, mbona mwisho wa mwezi umefika watu wanafanya kazi we, mwisho wa mwezi ukifika bwana kuna chochote huko, mvua zimenyesha, mvua za aina gani? Nyekundu. Aya. Miaka inapita hakuna mtoto. Huenda Mwenyezi Mungu kwa dua itakayofanyika hapa ikawa sababu leo unakwenda nyumbani ukikohoa tu unasikia mapacha hao wawili tayari. Mmoja mke, mmoja mume, wanatoka. Tumsalini Mtume. Inshallah ajalie kila mmoja wetu yule ambaye atakayetia nia yake kwa ikhlas, kwa kutumaini ya kwamba hii nia nayotoa naiweka si kwamba yule mtoto ndiye atakayenisababishia mimi nipate mtoto mwema, no, isipokuwa Allah atajibu dua huenda kwa mtoto huyu hapa kwa idhini yake mwenyewe, kwa dua atakayoomba mtoto Allah huenda ikawa sababu ya mimi kunipatia mtoto mwema katika siku ya leo na kuendelea. Ukiweka kwa dua ya namna hivyo, kwa ikhlasi ya namna hivyo, sio kwamba unajua kwamba huyu mtoto ndo atakupatia hivyo, kwamba Allah atanipa kwa idhini yake kutokana na asbabu ya dua hii, basi inawezekana kwa ikhlasi yako ikawa sababu ya wewe kupata mtoto kweli. Na Allah atufanyikishie katika kila mmoja wetu katika ile jambo atakalokusudia. Semeni amin. Semeni amin. Inshallah nirejeshe hapa kwa
Amin.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين.
Amin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
وعذاب الدين.
Amin.
وعذاب الدين.
Amin.
وعذاب المرض.
Amin.
وعذاب المرض.
Amin.
وعذاب المرض.
Amin.
وعذاب الفقر.
Amin.
وعذاب الفقر.
Amin.
وعذاب الكفر.
Amin.
وعذاب القبر.
Amin.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
Amin.
يا رزاق ارزقنا رزقا واسعا مباركا حلالا طيبا.
Amin.
تقبل دعاءنا يا الله.
Amin.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ما فيه.
Amin.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ما فيه.
Amin.
ولك الحمد كله.
Amin.
ولك الشكر كله.
Amin.
ولك الحمد بالإيمان.
Amin.
ولك الحمد بالإسلام.
Amin.
ولك الحمد بالقرآن.
Amin.
ولك الحمد كثيرا.
Amin.
ما أنعمت علينا كثيرا.
Amin.
يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
سلمنا من البلاء.
Amin.
سلمنا من الحسد.
Amin.